Mimi kwa upande wangu mitandao ya kijamii imekuwa ikiniingizia kipato kwa takriban miaka 6 hapa. Nimekuwa nikifanya kazi tofauti tofauti. Kwa mfano wakati naanza nilikuwa naendesha kurasa za watu binafsi na biashara. Kuna biashara mbili tatu za watu akaunti zao nakuwa naziendesha akaunti za kama Instagram, Twitter na pamoja na Facebook, ambapo nakuwa na kuna watu najua wako busy wanakosa hata muda wa kuposti mtandaoni, na kuna wengine wafanya biashara wanataka tu focus na sehemu ile ya biashara kama biashara, kwa wanatuajiri watu kama sisi ambao tunaendesha kurasa zao za mitandao ya kijamii, tunaposti mwisho wa mwezi na wakati mwingine kwa wiki wanakuwa wanatulipa. Na sehemu nyingine ambayo imekuwa ikiniingizia kipato mtandaoni ni kwenye eneo la social media influencing. Nimekuwa na followers wengi, watu wamekuwa wakifuatilia maudhui yangu YouTube huko, watu wamekuwa wakifuatilia maudhui yangu kwa upande wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii, na following kama ya watu 70,000. Sasa kwa sababu wakati mwingine attention nakuwa nao mimi kubwa, kampuni zimekuwa zikinilipa ili niwasaidie kutangaza biashara zao, na wamekuwa wakinilipa hela nzuri tu kwa miaka yote hiyo pia. Mbali na hapo pia mtandao imenisaidia pia kutengeneza chapa yangu binafsi. Kila sehemu watu wananijua, bwana huyu Baraka Mafole, mtaalamu wa mambo ya kidigital. Nakuwa naalikwa, nazungumza, wakati mwingine nazungumza nalipwa, wakati mwingine pia tuna share tu knowledge ya vitu ambavyo navifahamu ambavyo pia vinawasaidia watu wengine. Sasa kwa kijana maybe ambaye ananisikia mimi sasa hivi hapa kwenye Double XXL kipindi cha vijana, mitandao ina fursa na uzuri ndio tuko karne hii ya mitandao ambapo kama kijana sasa hivi usiwe tu mtu nasikia kuna watu wanasema kwamba mimi naendaga tu mtandaoni kusoma. Usishie tu kwenye kusoma mtandaoni. Fanya namna uconvert, yani ubadili ile mitandao ikuingizie kipato. Kuna michongo mingi, kuna issue nyingi sana ambazo unaweza ukafanya mtandaoni. Unaweza ukaingia YouTube sasa hivi ukajifunza how to, namna ya kuendesha kurasa za mitandao ya kijamii. Na kama unavyojua uchaguzi unakaribia hapo, kuna watu wa madiwani, watu wanagombea ubunge, na sisi tutakuwa wanatafuta wataalamu ambao wanaweza kuwasaidia kuendesha kurasa zao za mitandao ya kijamii. Au pia wakati mwingine hata tu sio tu kuendesha kurasa za mitandao ya kijamii, unaweza ukajifunza tu kazi ndogo ndogo kama kutengeneza zile poster. Siku hizi kuna zana moja inaitwa Canva hiyo, ambapo haihitaji na utaalamu mkubwa wa kudesign poster ndio uweze kuingiza kipato. Unaweza tukaingia YouTube uka search namna gani ambavyo unaweza ukadesign poster kwa kutumia Canva, namna gani ambavyo unaweza ukaingia, unaweza ukaendesha kurasa za mitandao ya kijamii na bado pia tu ukajiingizia pato. Na uzuri siku hizi pia watu wana share vitu vingi hivi tu, watu wana share sana. Ingia TikTok kule, tumia mitandao ya kijamii kujifunza, isiishie tu kwa kula ubuyu kama